Haleluya. Nataka niongelee juu ya utakatifu. Katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 19, ukisoma mstari wa kwanza na wa pili, nasema Bwana akanena na Musa akamwambia, nena na mkutano wote wa wana wa Israeli uwaambie, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu. Mungu huyu anayefanya miujiza, muujiza wa kwanza kuliko miujiza yote, alikufa msalabani kutafuta roho ya mtu. Mtu akimpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, mtu huyo ni muujiza mkubwa sana. Ndio maana mbinguni wanasema katika kitabu cha Luka sura ya 10 inasema kuna kuwa na furaha mbinguni, malaika wakishangilia kwa ajili ya mwenye dhambi moja anapotubu, kuliko wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu. Kwa hiyo muujiza wa kwanza, Mungu anampata mwanadamu akamkiri kuwa na kutegemea wewe kwa njia ya Yesu Kristo. Umekuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, nimekupokea moyoni mwangu. Huo ni muujiza wa kwanza na ambao hauchuji milele, ni sasa na hata milele. Maana baada ya maisha haya dunia hii kuna kwenda mbinguni milele. Kuna watu watakwenda kufarijiwa na kupata raha ya milele. Kuna watu ambao watakataliwa, watakwenda kwenye hukumu milele. Sio miaka 70 ya mtu mzima, 80, 90, 120, 150, ambayo ungesema basi nitateseka kwa miaka hiyo, basi baada ya kumalizika itageuka kipande. Lakini ukishatoka kwenye dunia hii, Biblia inasema baada ya kufa hukumu. Waebrania 9 mstari wa 27 nasema baada ya kufa hukumu. Kwa hiyo nataka niwaambie wana wa Mungu, kwa neema Mungu alionipa, nataka nikushuhudie maisha yako yakabidhi kwa Yesu Kristo. Uwe mtakatifu. Mungu anataka watu wawe watakatifu. Anayepigana vita upande wa wanadamu ni Mungu. Ndio maana wana wa Mungu wanapokosekana kuwa na Mungu ama wanapomkosa Mungu, tunaweza tukawa na dini zetu. Hata mimi ya kwangu ni dini na nina cheo kikubwa kwenye dini yangu, na mwingine naye hivyo ana dini yake, ana dini yake. Lakini nataka niwaambie, kama Kristo hayuko ndani ya mioyo yetu, dini zetu haziwezi tukatusaidia. Zinaweza zikavamiwa na shetani, zinaweza zikaharibiwa, tunaweza tukauawa kabla ya wakati. Unaweza hata kama hujauawa kimwili ukafa, unaweza ukauawa uchumi wako, ukauawa watoto wako, ukabaki simanzi duniani, hakuna mtu anayeweza kukusaidia. Lakini Yesu akiwa upande wetu ndio anayepigana mapigano makuu, kwa sababu yeye Mungu ndiye mtakatifu. Mungu anakaa kwenye eneo la utakatifu, hana shortcut, wana wa Mungu. Watu wengi wameutafsiri wokovu vibaya. Ndio maana mtu akiokoka walikuwa wanakatiwa majina na shetani kuzimu. Anatoa maajenti wake, yo, unabezwa tu, walokole hao. Wana nini hao, wanalialia tu. Mtu akiokoka anasema, tunampa siku mbili tu atarudi. Atarudi tu. Amedanganywa huyo. Unaokoka umekosa nini? Mtu mzima unaenda kulialia, umekuwa mtoto. Kwa hiyo walokole wanaonekana walokole, alafu wanatajwa majina walokole. Yaani namna ya kubeza. Na kuambia hivi, wakati umefika watawatafuta na watawaambia maneno mazuri kwamba hawa ni watakatifu. Sema amina kama unanielewa. Kwa hiyo lazima tuwe vyombo vinavyofaa mbele za Mungu. Mungu anataka watu wake wamgeukie, tuwe watakatifu. Ndipo ulinzi wa Mungu utakuwa juu yetu. Hakuna mwenye mamlaka zaidi ya Mungu anayeweza kukulinda na ukawa salama kutoka utoto wako, ujana wako, utu uzima wako mpaka uzee wako. Ni Mungu peke yake. Hata kama wengine waliharibu. Sikiliza, ndio maana magari yanaanguka njiani, wanatolewa na wengine wanabebwa kwenye magari mengine. Kama wengine wameharibika, usiwahukumu watu wengine. Hao wameharibika, wako wengine waliosimama. Naomba ukasimame kwa jina la Yesu kafae. Utakatifu maana yake nini? Kwa kifupi, utakatifu, wana wa Mungu, maana yake baada ya mtu kujitenga na dhambi Ni kuishi maisha yanayompendeza nani? Mungu. Iko mifano mbalimbali, wasomaji wa Biblia naelewa. Daudi alikuja kuchaguliwa kwa sababu ni mtu anaopendeza moyo wa Mungu. Ni mtakatifu. Hata kama alikuwa machungani anafanya huko, lakini alijilinda, ni mtu anaopendeza moyo. Hakuchaguliwa kwa sababu ana karama ya kupigana vita sana. Zamani ilikuwa wanachaguliwa kwa sababu ni watu wapiganaji. Lakini mtu anaopendeza moyo wa nani? Mungu. Ndio maana alipokwenda kukutana na Goliath, na yeye ni kijana mdogo, alimuua Goliath. Kwa nini? Sio Daudi alimuua Goliath, Mungu alimuua Goliath kupitia Daudi. Nataka niwaambie, Goliath yoyote atakayesimama mbele yako, usiogope baada ya kumpokea Yesu, maana atauawa na Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Zaburi sura ya 16, Mungu mwenyewe anasema maneno haya, mstari ule wa 3: watakatifu walioko duniani hao ndio walio bora, hao ndio ninayependezwa nao. Kama umeokoka, Yesu Kristo ni Bwana, usibezwe na adui kwa sababu ya hali uliyokopitia, walikokukosesha. Kama umeokoka na unampendeza Mungu, nataka nikuambie, na umejazwa Roho Mtakatifu, hata kama bado hujajazwa Roho Mtakatifu, mwambie pastor, tuombee ujazo wa Roho Mtakatifu. Kama yeye bado hajaweka ratiba yake vizuri, wewe jitakase, mwambie Mungu kwenye nyumba yako ya majani ama ya tembe ama mahali unapokaa. Sikiliza, tenga chumba chako, jiweke wakfu, mwambie Bwana, nataka unijaze na Roho Mtakatifu. Anayejaza watu Roho Mtakatifu ni wewe Mungu, na mimi kazi yangu naandaa moyo wangu. Biblia inasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, jawabu la ulimi latoka kwa Bwana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu unaweza ukajazwa kwa uongozi, watumishi wanapotuombea na kutuwekea mikono na kutufundisha, anaandaa mioyo yetu kwa neno la Mungu. Na sisi tunapofanua mioyo yetu namna hii, Roho Mtakatifu anakuja ndani yetu. Ni kiongozi anayekusaidia kuomba, ni kiongozi anayekusaidia kuyatambua maadui, ni kiongozi anayejua majira na wakati upi ufanye nini. Tuwe watakatifu. Haleluya. Hautapata hasara. Wacha kudanganya watu zamani, sema ukiokoka kwa maskini. Mwambia ilikuwaga. Okoka kwa kumaanisha kabisa hautapata hasara. Zamani watu waliokoka wakapendana, wakawa kama upendo ule wa kibinadamu. Unakosa kiasi. Kwa Mungu kila kitu kina kiasi. Watu waliokoka wakawapenda paka na maadui bila kuwajua, anakuja kukulisha sumu hapo. Hey, wanasema hawajui kitu hawa. Wakaharibu uchumi wa watu Oh, nataka nikwambie, sikiliza, sio sasa. Mwambie mwenzako sio sasa. Zamani ukiokoka ukiwa una masembere sembere na unaenda kanisani ndio wa kiroho. Lakini ukiwa umevaa vizuri umepata, amepoa huyo. Huyo amepoa huyo. Sio wa kiroho. Hii Mungu wetu mwenyewe mavazi yake Yesu Kristo yalipiganiwa, waliyashindania. Wokovu ni amani, ni uhuru, ni heshima, ni kibali. Haleluya. Kwanza unatembea na Mungu, alafu Mungu anakuongoza, anakubariki. Alafu unakaa miaka mingi. Alafu kiishi miaka mingi, ishi kwa kupanga mipango. Usianze kutishwa tishwa, utakufa kesho, sijui imepanda imeshuka. Mwambie hayo ni ya kwako. Biblia inaniambia msiende kama dunia inavyoenda. Mnanielewa? Mimi hata kama wakitangaza nini kwenye vyombo vya habari, nasikilizaga sana taarifa habari nijue nchi inaendaje. Viongozi wetu waliowekwa na serikali hii iliyoko tulioweka inaendaje. Kazi yangu ni kuwaombea. Kazi yangu ni kufanyaje? Kuwaombea. Maana wanatuongoza. Lakini wanaoongea sijui itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi. Sikiliza, mimi siendi kama tunavyoenda. Wakiongea hivi naambia Mungu, hawa watoto wako, watumishi wako wameongea hivi, wewe unasemaje? Mungu ananiambia hii nitafanya hapa, hapa nitafanya hapa. Naambia Baba uinuliwe, ninamtangaza huyo Bwana. Akishaniambia yeye, nikitangaza analeta mabadiliko. Na hawa ambao walikuwa wajua wanasema yes, kumbe Mungu yupo. Nao wanakaa upande wetu wanasema Mungu anaweza. Mungu anaweza. Lakini awepo mtu ambaye anasimama kubadilisha historia, naye anaitwa ni mtakatifu. Mtakatifu ni mimi na wewe tuliokubali kusimama kuiwakilisha mbingu duniani. Sema amina kama unanielewa.
Wachawi wanaloga watu, wanapata nafasi pale ambapo wanadamu hao wanajisahau. Naomba usijisahau. Nina habari njema leo, natangaza baraka leo, natangaza maisha marefu leo, natangaza kustawi. Nataka niseme Mungu atakupa neema ya maisha miaka mingi, atakuisha kama kijana mdogo, utafanikiwa, utaziona baraka zako, utazifurahia na watoto wako, heshima yako itakuwepo. Vijana wengi wameharibiwa uchumi wao, wamesoma wakaharibiwa future zao. Nataka niseme leo ninapokwenda kuomba, vijana msiogope, mnakwenda kutajirika, mnakwenda kumiliki, mnakwenda kupata majina, heshima naenda kurudi kwenu na kwenye vijiji vyenu na kwenye huduma zenu kwa jina la Yesu.
Kongamano la watumishi wa Mungu. Kwa mara nyingine tena, mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe amepewa neema na Mungu kusimama kwa siku mbili katika kongamano la wachungaji na wake zao. Kongamano hili litafanyika katika kanisa la Vuka Yordani lililoko Kisongo Waya, Arusha, Tanzania.
Msingi usipoharibika, ule msingi utakwenda. Msingi ukiharibika, Biblia inaniuliza mwenye haki atafanya nini? Msingi unaharibikaje? Elewa ulivyoitwa na Mungu. Kama hujasimama kama Mungu alivyokuita, msingi utaharibika.
Ndiyo, ni wakati wa kuinuliwa kiwango kingine kihuduma. Popote ulipo, bila kujali dhehebu lako, ikiwa wewe ni mchungaji, unakaribishwa. Kumbuka, ni siku mbili za Mungu kusema juu ya huduma yako na juu ya maisha yako kwa ujumla wake, kuanzia tarehe 16 hadi tarehe 17 mwezi wa 12 2022. Muda ni kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi saa 10 jioni. Chakula kitakuwepo na malazi unajitegemea mwenyewe. Hakuna kiingilio, ni bure kabisa. Mawasiliano ni 0745 489 440 na 0782 550 710. Wachungaji wote mnakaribishwa.
Wewe ni Mungu uponyaye. Ulimwambia Israeli katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 15 mstari ule wa 26, ambia mimi ni Mungu nikuponyaye. Baba, waponye watu wako, ijulikane wewe ndio mponyaji katika jina la Yesu Kristo. Waliofungwa kichawi, waliofungwa fahamu zao, magonjwa yakapita ndani yao baada ya kufungwa, baada ya kunenewa mabaya, baada ya kupata uchungu, baada ya kuteswa, baada ya kudaiwa, baada ya kusingiziwa, baada ya kuharibiwa na roho ya ulevi, roho ya ulevi. Wengine wamefungwa na roho ya ukahaba, roho ya ukahaba. Achilia ndoa hii, achilia watu hawa. Wengine wamefungwa mfumo mzima wa tumbo, magonjwa yaliingia pale ulipofungwa ufahamu wako. Kwa jina la Yesu Kristo ninaamuru kutoka sasa, nafungua ufahamu wako. Yes, wale wakufunga kwenye ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu Kristo, na wakakunenea magonjwa, ninaamuru sasa, ni sasa hivi, roho ya magonjwa, pepo tumbo. Kuna mtu ana shida, naona nguvu ya giza imekaa kwenye tumbo. Pepo tumbo, roho ya tumbo inayokutesa, mwili wako umevimba, roho ya kansa, pepo kansa, kwa jina la Yesu. Hata kama umemlisha vitu vya kufisha, roho ya kufisha, ng'oka, ng'oka, achilia tumbo hili, ng'oka, achilia mwili huu, achilia kifua chake, achilia figo zake. Roho ya uvimbe yeyuka kwa jina la Yesu. Roho ya uziwi iliyokamata masikio ya mtu huyu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, achilia hayo masikio yasikie waziwazi kwa jina la Yesu Kristo. Pepo la maskini, waliosema hatapata kitu, waliosema hatafanikiwa, Bwana amegeuza kwa jina la Yesu Kristo. Watu hawa sio masikini kwa jina la Yesu. Roho ya uchawi wa maskini ng'oka. Roho ya mateso, mateso ya kublidi, mateso ya kisukari, mateso ya presha, mateso ya miguu, mateso ya kiuno, mateso ya mgongo, kwa jina la Yesu, achilia miili ya watu hawa, achilia viungo vyao kwa jina la Yesu.
Kila aina ya mateso kwa jina la Yesu Kristo. Kuna mtu amebanwa na kifua na wanasema ni asthma. Kwa jina la Yesu Kristo, achilia mishipa yake, mishipa ya damu, damu kwenye moyo, damu kwenye figo, kwa jina la Yesu. Ng'oka, ng'oka utasa, roho ya utasa, kwa jina la Yesu Kristo. Mwachilia huyo mtu, nafungua kizazi chake ulichokichimbia chini ya mti, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kirudi kizazi chake. Wewe pepo mchafu, wewe pepo mchafu, achilia mtu huyu. Get out! Kila aina ya mateso, kila aina ya kuchanganyikiwa, kila aina ya madeni, kwa jina la Yesu Kristo, na achilia njia mpya, nafungua njia mpya, njia ya kutoka kwenye hayo madeni, njia ya kutoka kwenye huo ulevi, roho ya ulevi, roho ya mateso. Kuna kijana ambaye ana roho ya kuiba, kila wakati akijuta kuacha, baada ya muda inamrudia. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, roho ya kuiba, kuchinja na kuharibu, toweka ndani ya kijana huyu, in the mighty name of Jesus. Mateso ya shingo na kichwa, achilia watu hawa, achilia watu hawa, yes, achilia watu hawa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Faraka ya ndoa, ng'oka pepo la faraka, pepo la uchonganishi, pepo la faraka, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Na watakasa watu hawa, natakasa njia zao, natakasa hatua zao, natakasa matumbo yao, natakasa miili yao. Pepo uliokaa kama mtu aliyefunga mkanda, pepo umekaa, umemvika mtu huyu, umemfunga kama mkanda. Wewe nguvu za giza uliokaa, wewe ni Maimuna, wewe ni jini Maimuna, kwa mamlaka ya jina la Yesu, achilia ndoa hii, achilia familia hii, achilia kizazi chake kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ng'oka, ng'oka. Bwana akukeme nguvu za kichawi uliovikwa nazo, Bwana akukeme kwa jina la Yesu. Nafuta hiyo kansa, nafuta hiyo mateso, nafuta hiyo kuanguka kifafa, roho ya kuanguka kifafa, roho ya kukuaibisha kwa jina la Yesu, roho ya kupoteza vitu, roho ya kupoteza vitu, roho ya kupoteza rasilimali zako, roho ya kupoteza mtaji wako, kwa jina la Yesu Kristo, achilia huyo mtoto, achilia huyo mtoto kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naamuru mishipa ya misuli yako inatiwa nguvu kwa jina la Yesu Kristo. La mfumo wa tumbo lako unafunguliwa, unaachiliwa, unaachiliwa. Maagano yaliyofanywa sirini, yes, wakakutoa tambiko, wakakutoa kafara iwe msukule wao. Ninasema sasa, rudisha kwa jina la Yesu. Rudisha watu hawa, rudisha nafsi zao, rudisha baraka zao, rudisha heshima yao kwa jina la Yesu. Roho ya ugomvi, ninaona magombano, roho ya ugomvi iliyoachiliwa kwenye anga, na ng'oa roho ya ugomvi, na ng'oa roho ya faraka iondoke kwenye anga lako. Natamka baraka kwenye anga lako, natamka baraka kwenye mwili wako, natamka uzima kwenye viungo vyako, natamka kwa watoto wako, natamka kwenye kizazi chako, natamka kwenye kiuno chako, natamka kwenye tumbo lako, natamka kwenye masikio yako, natamka kwenye kichwa chako. Nasema uwe mzima kwa jina la Yesu. Mifupa, ninakuamuru roho iliyokaa kwenye mifupa inasaga mifupa taratibu. Ninaamuru hiyo mifupa kwa jina la Yesu Kristo itiwe nguvu, uwe mzima kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya ukahaba, achilia wana wa Mungu wale hai. Roho ya ukahaba uliotupiwa, achilia watu wa Mungu kwa nguvu ya jina la Yesu. Roho ya ulevi, roho ya ulevi inayokutesa, na watu wanasema huyu ana roho kama ya baba yake. Baba yake naye alikuwa hivi hivi, na yeye anavimba, naona sawa, mizimu inaingia hapo. Roho zilizoabudiwa zamani, roho zilizoabudiwa na mababu, zile zinaitwa miungu. Kwa jina la Yesu, Kila roho ya miungu iliyoshika wanadamu, iliyoshika majina yao, ulioshikwa kwa sababu ya majina, umeitiwa jina la babu, la bibi, la shangazi. Wanasema ana tabia kama ya bibi yake, ana tabia kama ya shangazi yake, kama ya babu yake. Wewe umuone hata kusema kwake, umuone hata kiburi chake, ni kama babu yake. Nasema hiyo roho za mizimu, hizo ni roho za mizimu, roho za kurithi majina. Kwa jina la Yesu, toweka kwa jina la Yesu. Litabaki lile jina, lakini halitafuatiliwa na zile roho. Limetakaswa kwa damu ya Yesu. Roho haitafuatilia hilo jina, wala kizazi chako, kwa jina la Yesu, wala huduma yako, wala uzao wako, wala watoto wako. In the mighty name. Kuna watu waliodharauliwa. Umedharauliwa mpaka heshima yako imeondoka. Bwana anaambia rejesha heshima yangu kwa watu wangu, na rejesha heshima ya Kristo juu yako katika jina la Yesu. Wale waliokudharau hawatakudharau tena kwa jina la Yesu.